بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. معنا هذه الليلة سورة عظيمة، وهي سورة الجن، سورة مكية، سورة مكية لها 28 آية، 28 آية. Tuko na suratul Jinn. Sura hii ni sura ya Makka na ina aya 28. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaelezea katika sura hii habari za majini kutoka mwanzo wa sura hii mpaka mwisho, na kuelezewa majini katika Qur'an haina maana kwamba Qur'ani au Uislamu ni dini ya majini na mashitani, kama ilivyoeleza kuhusu malaika, kama ilivyoeleza kuhusu watu, kama ilivyoeleza kuhusu majini, kama kuhusu wanyama na majabali, bahari, mbingu, ardhi. Pia imeeleza kuhusu majini, imeeleza habari za mitume na watu wema na namna waliofanikiwa fi dunia wal akhirah, kwa kuamini kwao na kusadikisha kwao na wema wao. Imeeleza habari za watu waovu katika ufalme aljababira na yale yaliyowasibu, na umam al-atiya almukadhiba lirrusul, na yale waliowasibu kwa sababu ya kukadhibisha kwao na jeuri yao waliomfanyia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Qur'ani ni kitabu ambacho kimepambanua, kitabu ambacho fussilat ayatu, zimepambanuliwa aya zake, zikaelezwa habari mbalimbali. Kwa hiyo pia imeeleza habari za aljinn kama ilivyokuwa shani ya vitabu vya Allah subhanahu wa ta'ala vilivyoteremshwa kutoka mbinguni. Pia hapa zimetajwa habari zao na al-Imam al-Bukhari wa Muslim ay Muslim aidha, kwa maana rawa ash-Shaykhan fi sahihayhima, wamepokea mashaikh wawili al-Bukhari na Muslim katika sahihi zao kutoka kwa as-sahabi al-jalil Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alitoka yeye na masahaba zake au baadhi ya masahaba wakielekea kwenye suku la Ukadh, suku Ukadh, kwenye gulio la Ukadh. Wakati huo ilikuwa tayari shayatin washazuiliwa kufika mbinguni, kusogelea mbingu. Wakati huo tayari mbingu ishawekwa harasan shadida, imewekwa walinzi wakali, hakuna anayesogea katika mashayatini. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alipokuwa anakwenda suku Ukadh, alifika mahali akasimama na masahaba zake wakaswali, ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasoma Qur'an. Sasa mashayatin, shayatinul jinn au aljinn ndio sawabu kusema aljinn, majini, wakawa wanaulizana kumetokea jambo gani? Malakum, wanaambia mna nini nyinyi? Hila bainana wa baina khabari as-samaa, pamezuiwa, pamekingwa baina yetu sisi, kuna kitu kimeingia kati Tukazuiliwa baina yetu sisi na habari za mbinguni. Wa ursilat ilaina ashuhub, na tunapelekewa sisi vimondo, tukisogea tunapigwa kwa vimondo. Kuna jambo gani? Qalu wama dhaka illa shay'un hadath, wakasema halikuwa hilo isipokuwa kuna kitu kimezuka. Fadribu mashariq al-ardi wa magharibaha, basi nendeni katika mashariki za ardhi na magharibi yake. Fanzuru ma hadha alladhi hala bainana wa baina khabari as-sama, mwende mkatazame ni kitu gani ambacho kimekinga kikaingia kati baina yetu sisi na habari za mbinguni, hatupati sisi habari za mbinguni. Fantalaqu yadribuna mashariq al-ardi wa magharibaha, wakenda sasa wakawa wanatafuta mashariki ya ardhi na magharibi yake, kuna jambo gani huko ardhini limetokea. Famarra an-nafaru alladhina akhadhu nahwa Tihama, wakapita likapita lile kundi ambalo lilifika au lilielekea upande wa Tihama, limekwenda upande wa Tihama, wa huwa binakhla, nao katika sehemu ya Nakhla. Tihama ni khilafu ya Najd. Kwa kuna kundi lilisema sisi tutakwenda Tihama, wengine tutakwenda Najd, wengine tutakwenda Iraq huko, wengine tutakwenda mahali fulani, tutakwenda Yaman, tutakwenda Sham. Waligawana namna ili kujua huku ardhini kumetokea nini. Lile kundi lilikuja upande wa Tihama, walipofika pale Nakhla wakamkuta Mtume swalla salam na masahaba zake, wa huwa yusalli, na hali ya kuwa Mtume swalla salam anaswali bi ashabihi salat al-fajr, anawasalisha masahaba zake salatu al-fajr. Falamma sami'u al-Quran, wakati walipoisikia Quran, tasamma'u lahu, walisikiliza Quran kama tulivyosoma katika suratu Al-Ahqaf, wa in sarafna ilayka nafaran min al-jinn yastami'una al-Quran falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaum mundhirin au ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza katika suratu Al-Ahqaf kwamba kumbuka tulipokuletea wewe pande kundi katika majini, nafara min aljinn yastami'una alquran, wakawa wanaisikiliza Quran. Falamma hadaruhu, walipoihudhuria Quran, qalu ansitu, waliambiana baadhi ya nyamazeni, hebu tusikilize. Falamma qudiya, wakati ilipomalizwa Quran, wallau ila qaumihim mundhirin, waligeuka wakarudi kwa jamaa zao hali ya kuwa ni wenye kuwaonya. Qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa, wakasema enyi jamaa zetu, hakika sisi tumekisikia kitabu kilichoteremshwa baada ya Musa. Na alba'diyya la taqtadi madha alfawriyya, kwa maana kwamba ile baada haukumilii hapo hapo baada ya Musa, kwa maana Qur'ani imekuja baada ya Musa, lakini kati yake katikati kabla ya Qur'ani kuna Zaburi ya Daud. Kwani Daud na Musa alikatangulia? Nani katangulia? Daudi ni mwana wa Suleimani, ni mwana wa Daud, na Musa ibn Imran. Nani katangulia? Daudi alitangulia, sio? Inaonekana ndio taratibu. Kwa hivyo alhasil, katikati kuna Injili ya Isa, ameletewa Isa, na kisha baadaye kuna Qur'an, lakini kitabu kimekuja baada ya Musa, yahdi ila alhaq faamanna bihi, sisi tukaisadikisha tukaiamini. Kwa hiyo yahdi ila rushd katika aya hii, sura hii tutakayosoma. Kwa hiyo wale wakawa wamesikiza Qur'an, baadhi ya ahlul wanasema ilikuwa ni Mtume swalla salam anasoma suratu Ar-Rahman, suratu Ar-Rahman, lakini katika sahihaini ile hadithi ambayo rawahu Sheikhan min Ali bin Abbas radhiyallahu anhuma haikuainishwa ni sura gani. Kwa hiyo wale wakarudi kwa jamaa zao wakawaambia inna sami'na Qur'anan ajaba. Sasa tukio hili Allah subhanahu wa ta'ala analielezea kupitia sura hii. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Ninaanza kusoma. Qul, sema ewe Muhammad, qul ayuha nabii, sema ewe Muhammad, uhiya ilayya, nimeletewa wahi, ay auha Allahu ilayya, uhiya ilayya, nimeletewa wahi, annahu, kwamba mambo yalivyo, kwa sababu dhamiri ni dhamiri ya shani, adhamiru huna dhamiru shan, wala yustamalu illa fi amrin yuradu ta'dhimuhu wa tafkhimuhu. Dhamiru shani haitumiki isipokuwa katika jambo ambalo hukusudiwa kulikweza, na hapa jambo lenyewe ni khabaru istima'i aljinn, habari za kusikiliza majini, kuisikiliza Qur'an. Annahu, kwamba hali wa shani, kwamba jambo lilivyo, istamaa nafarun min aljinn, wamekisikiliza kisomo changu kundi katika majini.
Annahu, kwamba jambo lilivyo au kwamba hali na shani, istamaa nafarun min aljinn, wamekisikiliza kisomo changu kundi katika majini. Faqalu, wakasema, inna sami'na qur'anan ajaba, hakika sisi tumeisikia Qur'ani iliyo ya ajabu. Inna sami'na qur'anan ajaba, hakika sisi tumeisikia Qur'ani iliyo ya ajabu. Istama'u, istamaa ni aqwa min sami'a, kusema inna annahu sami'a nafaru, wamesikia wao, wamesikiliza. Kuna tofauti baina ya kusikia na kusikiliza. Kwa maana wewe ulikusudia saa kutaka kujua ukasikiliza. Kusikia ukawa pita njia tu ukasikia mtu apiga kelele huko, ukawa hata hujui kasema kitu gani, unasikia sauti tu, sami'a. Na pia unaweza kufanya istimai usisikie, unaweza kusikiliza alafu usisikie, lakini hawa wamesikiliza na wakasikia. Tumesikia sisi. Istamaa nafaru, wamesikiliza kwamba istamaa nafaru min aljinn, kwamba jambo kwamba wamesikiliza kisomo changu kundi katika majini. Faqalu, wakasema, inna sami'na qur'anan ajaba, hakika sisi tumeisikia Qur'ani iliyo ya ajabu. Neno nafar katika lugha ya Kiarabu ni kikundi cha watu kuanzia watatu mpaka 10, ma baina thalatha wala ashara, hapa baina ya 3 na 10. Na pia wakati mwingine kutumika nafar kwa maana ya zaidi ya hao, kama vile inavyotumiwa jamu qilla ala ma fawqa al-ashara, pengine ikatumika jumuu qilla zaidi ya watu 10. Na hili ni jambo liko dhahiri katika Qur'ani, na kwamba hawa majini walikuwa ni wengi, walikuwa ni wengi, si kidogo. Kwa hiyo nafar ni ismu jami' la mufrada lahu min lafdhihi, na kuitumia neno nafar ala alfard ghairu fasih. Fi nafar wahid kama unavyozungumza amia bangalia, jaa nafar kwa maana mtu mmoja, anasema mtu mmoja, la ghairu fasih. Kwa hiyo kutumia neno nafar kwa mufrad si fasih, amuelewe baadhi, lakini ukienda katika dola la Arabia hasa kama Saudia, Imarati, wapi, ukikutana na wale wanazungumza Kiarabu cha kuvunja vunja wasiokuwa Waarabu, wanatumia nafar kwa mtu mmoja. Fi nafar zid nafar, hata kama kuna chakula hat nafar taam, hat nafarain, nafar wahid, hadha ghairu fasih. Fasih ni ismu jam'i la mufrad lahu min lafdhihi, inatumika kwa qilla kutoka baina al-ashara, baina al-thalatha wal-ashara, وقد يطلق على أكثر من ذلك. Hiyo ni inatumika katika lugha ya Kiarabu kama ilivyotumika hapa. Nafaru min aljinn, jinn ni wingi pia vile vile, mufradi wake ni jinniyun. Mfano Rum, rumiyun, na wameitwa aljinn listitari, kwa sababu ya kule kujificha kwao, kwa kuwa hawaonekani, kwa sababu ni alam ghaibiyun makhluqun min nar laysa ajsaman, ni ulimwengu wa kighaibu usioonekana, umeumbwa, ni viumbe vilivyoumbwa kutokana na moto, si viwiliwili, si viwiliwili, ni viumbe vilivyoumbwa, yani si kama nyama, damu. Wao khuliqu min nar, wameumbwa kutokana na moto. Wala yarahum ahadun illa yatashakkal, hakuna anayeweza kuwaona majini kwa macho yao, kwa maumbile yao walivyo, ila watakapojibadilisha, akawa mbwa, akawa binadamu, akawa nyoka, akawa paka, akawa kadha, ndio utamuona jini. Lakini katika umbile lake, innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahu, hakika yeye anawaona yeye na kundi lake kwa namna ambayo nyinyi hamuwaoni. Qur'ani inatuambia hivi, Al-A'raf. Kwa wao wanatuona sisi hatuwaoni katika maumbile yao walioumbiwa. Kweli alamun ghaibiyun makhluqun min nari laysu ajsaman wala yarahum ahad illa an yatashakkalu, wanakuja katika ashkali tofauti tofauti, hao ni majini. Kweli alamun ghaibi, wa hum yaskununa al-ard, majini wanakaa katika ardhi, imma katika mabonde au katika miti au katika mito au kwenye bahari au kwenye majumba ya watu, lakini yaskununa al-ardha baada an ahbata au uhbita abuhum, baada ya kuteremshwa baba yao huko kwenye janna huko, ambaye baba yao ni Iblisu al-la'in, akateremshwa na wao wakateremshwa. Kama habata abuna Adam, kama alivyoteremka baba yetu Adam, tukawa sisi tuko hapa ardhini na wao pia wapo, tuishi nao. Wasal abal jinni al-la'in ata'rifu al-khallaqa am asbahta dha nukran. Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala katika dunia yake asema maneno haya. Wasal abal jinn, hebu muulizeni baba wa majini huyo Ibilisi, Al-la'in, mwenye kulaaniwa, maluni. Muulizeni baba wa majini aliye maluni, ataarifu al-khallaqa, unamjua Allah muumba? Am asbahta dha nukrani, au umekuwa bado ni mwenye kupinga? Kwa hiyo tuache jambo hili, lakini nafaru min aljinn yastami'una alquran, walikuwa wakisikiliza Quran. Faqalu, wakasema kule, falamma hadaruhu, wakati walipoihudhuria, qalu ansitu, wakasema nyamazeni, msikilize. Falamma qudiya, wakati ilipomalizwa, wallau ila qaumihim mundhirin. Haya, wakarudi kwa jamaa zao kwenda kufikisha. Walipofika wakawaambia, yahdi au inna sami'na qur'anan ajaba, hakika sisi tumeisikia Qur'an iliyo ya ajabu, yani ajiban. Qur'anan ajaba ay ajiban, wasf bil masdar lilmubalagha fi quwwati al-ma'na. Qur'anan ajaba ay ajiban, Qur'an iliyo ya ajabu. Sawa. Yahdi ila rushd, Qur'ani hii inaongoza kwenye uongofu. Yahdi inaongoza ila rushd, kwenye uongofu, ay ila alkhairi was-sawab, ar-rushd. Hapa min tabiri bil mudari yahdi, ishara ila tajaddud hidayat al-Qur'an, ni ishara ya kuwa upya kila mara ule uongozaji wa Qur'ani. Qur'ani haiongozi kwa mara moja tu, la, inaongoza kila unapoisoma na ukataamal na Allah akakuandikia hidayah, inakunazidi iman. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Katika kule Isra sema inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, hakika hii Qur'ani hii inaongoza katika ile njia ambayo ndiyo nyoofu zaidi. Yahdi, kwa sababu ya tajaddud ya hidayah iliyopatikana ndani ya Qur'ani. Fa amanna bihi, tukaiamini, ay saddaqna bihi, tukaisadikisha sisi Qur'ani, wa annahu min indillahi azza wa jalla, na kwamba hiyo Qur'ani yatoka mbele za Allah azza wa jalla. Wa ajabna da'iya, tumuitikia sisi yule mlinganizi. Kwa fa amanna bihi, alfa'u taqtadi at-tartiba wat-ta'qib, kwa maana pale pale wao waliamini tuliposikia, fa amanna bihi, ina maana innahum amanu bihi ithra istima'ihim iyyahu, waliamini baada tu ya kusikiliza. Watu wa khairi hawa majini walikuwa watu wa khairi, ahlul khairi was-salah, walikuwa katika kufuru na tughyan, lakini walipoisikia Qur'ani tu wakaona hii ni haki, fa amanna bihi, tukaiamini sisi. Walan nushrika, walan nushrika, na hatutamshirikisha, walan nushrika, na hatutamshirikisha, birabbina, na Mola wetu, ahadan, na yoyote, hatutamshirikisha Mola wetu na yoyote. Walan nushrika, na hatutamshirikisha, birabbina ahada, Mola wetu na yoyote, tutafanya tena shirki. Baada ya kusikia hii Qur'ani iliyosomwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam tukaielewa, sisi hatutamshirikisha tena Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada zetu, katika kumwabudu yeye subhanahu. Allahu akbar. Kwa hiyo walikuwa wanafahamu wa Qur'an. Hawa wamesadikisha majini kwa kauli na kwa amali, ndio maana wakasema amanna wala nushrika. Amanna kwa kauli zao wamesema na kwa nyoyo wala nushrika, hatutafanya shirki sisi, hatutamshirikisha Mola wetu sisi na yeyote. Lakini pia ndani yake kama kuna kubeza hivi, kuwabeza washirikina, kama wao hawakuamini Qur'an, wao ni kina nani? Msiamini. Fa in istakbaru falladhina 'inda rabbik yusabbihuna lahu bil-layli wan-nahar wa hum la yasamun, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika Fussilat. Kama wao watatakabbar, wakati mwingine wanabezwa kwa namna kama hiyo, kama wao washirikina watatakabbar wasiamini, falladhina 'inda rabbik, basi wale walioko mbele ya Mola wako, man hum? Almalaika, yusabbihuna lahu bil-layli wan-nahar, wanamsabihi yeye usiku na mchana, wa hum la yasamun, hawachoki, na hali ya kuwa wao hawachoki. Kwa hiyo nyinyi msipoamini, nyinyi kina nani? Wenzenu waliposikiza Qur'ani wakaielewa, wanasema fa amanna bihi walan nushrika bi rabbina ahada. Wa annahu, na hakika mambo yalivyo, wa annahu dhamiru shani tena, wa annahu, na hakika mambo yalivyo, ta'ala jaddu rabbina, umetukuka utukufu wa Mola wetu. Wa annahu, na kwamba mambo yalivyo, ta'ala, umetukuka, jaddu rabbina, utukufu wa Mola wetu. Ta'ala azamatuhu wa jalaluhu. Faljaddu huna al'azama, jadd maana yake hapa ni al'azama, ule ukubwa na utukufu. Na ndio maana imekuja katika hadithi ya Anas, kana ar-rajulu idha qaraa al-Baqara wa ala Imran jadda fina, yani azam. Hadithi imekuja jadda ay azama, kwa umetukuka utukufu wa Mola wetu. Anasema Anas bin Malik radhiyallahu anhu ta'ala, alikuwa mtu Akiisoma suratul Baqara na surat Ala Imran akawa amehifadhi, jadda fina, anakuwa mtukufu kwetu. Wala yanfa'u dhal jaddi minkal jadd, kwa maana pale kwa utajiri hautamnufaisha mwenye utajiri kwa utajiri. Kwa hiyo wa annahu, na kwamba mambo yalivyo, hali na shani, taala jaddu rabbina, umetukuka utukufu wa Mola wetu. Mattakhadha sahibatan wala walada, hakujifanyia mke wala mtoto. Sahibatan wala walada, hakujifanyia mke, asahiba kwa maana ya zauja, hakujifanyia mke wala hakujifanyia mtoto. Khilafa kauli mushrikin, ambao ni kinyume na kauli ya washirikina, wao wanadai kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amejifanyia mke na watoto. Wa annahu, na kwamba hakika mambo yalivyo, yaqulu kana yaqulu safihuna, walikuwa wanasema wapumbavu katika sisi. Kana yaqulu safihuna, walikuwa wanasema wapumbavu katika sisi, ala Allahi, dhidi ya Allah, shatata, uongo uliopitiliza. Shatata, uongo uliopitiliza, ni qaulan shatata, wanasema maneno ya uongo, yani uongo uliopitiliza. Wama min alman'uti wan-na'ti uqil yajuzu hadfuhu wa fi an-na'ti yaqil. Ibn Malik anasema hivyo, wama min alman'uti wan-na'ti uqil, na kile kilichokuwa katika na'ti, man'uti na na'ti kimefahamika, yajuzu hadfuhu, unajuzu kukiondosha. Wa fi an-na'ti yaqil, na katika kuondoshwa na'ti inakuwa ni mara chache, lakini mara nyingi inaondoshwa man'uti. Kwa hiyo shatata ay qawlan shatata, shatata ni na'ti ya qawlan, qawlan shatata, yani kauli, wanasema maneno uongo uliopitiliza, uongo uliovuka mipaka. Uongo uliovuka mipaka ni upi? Ni huko kudai kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana mke na ana mwana, kwamba Allah ana watoto. Hii ni kauli ya uongo, uongo uliopitiliza, si kauli ya sawab, batilan baidan an alhaq was-sawab, wa huwa da'wa as-sahibati wal walad lillah. Na neno as-safihi ametumia ni ismu jins, fayashmalu kulla man idda'a dhalik. Neno safihi ni ismu jins, inamwenea kila aliyedai hilo, kila anayedai kwamba Allah ana mtoto basi ni safihi. Sasa majini wasema sisi wapumbavu, wale wapumbavu katika sisi walikuwa wakiyasema maneno haya. Mpaka leo kuna watu wasema maneno kama haya. Na wasfu bil masdar lilmubalagha, wasfu kwa masdar ni mubalagha. Kwa maana kauli hii ni kauli ya mbali, kwa sababu asli ilikuwa sio kwa masdar. Haya, wa anna, na hakika sisi, dhananna, tulidhani, an lan taqula al-insu wal jinnu ala Allahi kadhiba, kwamba hawatasema watu wala majini dhidi ya Allah uongo wowote. Wa anna, na hakika sisi, na kwamba sisi, dhananna, tulidhani, ay hasibna, an lan taqula al-ins, an bali mukhaffafatu min ath-thaqila, ay annahu lan taqula al-ins, wasmuha dhamiru ash-sha'n mahdhuf, an mukhaffafatu min ath-thaqila, sawa. Kwa hiyo an lan, kwamba hawatasema, kwamba tunasema kwamba an lan taqula al-ins wal jinn, kwamba hawatasema watu wala majini, ala Allah, dhidi ya Allah, kadhiba, uongo wowote. Wa annahu, na hakika mambo yalivyo, kana rijalun min al-ins, walikuwa wanaume katika watu, yaudhuna birijalin min al-jinn, wanajilinda kwa wanaume katika majini, fazaduhum rahaqa, wakawazidishia wao hofu. Rahaqa, zada aljinnu al-insa rahaqa, ay khawfan wa dhu'ran wa dhulla, wakawazidishia hofu. Hapo zamani ilikuwa mambo yako namna hiyo. Kuna wanaume katika majini, katika wanadamu walikuwa wakitaka hifadhi kutoka kwa wanaume wenzao katika majini. Wanaume wazima wanakwenda kwa majini wanataka hifadhi. Sasa wanasema maana yake kunna nara anna lana fadlan ala al-ins, tulikuwa tunaona sisi kwamba tuna fadhila juu ya wanadamu, sisi ni bora kuliko wanadamu. Ibn Kathir anasema hivi, li'annahum kanu ya'udhuna bina, kwa sababu wao walikuwa wakijilinda kwetu sisi, wakitaka hifadhi kutoka kwetu. Ai idha nazalu wadiyan, wanapoteremka katika bonde lolote, au makana muhishan min albarari wa ghairiha, au mahali penye kuogopesha, kwenye kutia penye simazi, mahali palipokuwa pana kivumvu fulani hivi, pana woga woga, msitu mkubwa, ha? Katika sehemu za wazi, katika mapori huko, katika majangwa.
Na sehemu nyingine, kama kana adatu al-arabi fi jahiliyatiha, kama ilivyokuwa ada ya Waarabu katika jahilia yao, yaudhuna bi'adhimi dhalika al-makan min al-jan, walikuwa wakiomba hifadhi na mahali hapo kutoka kwa majini, na ule mkubwa wa mahali hapo katika majini, ayusibahum bi shay'in yasu'uhum, kisije kikawapata wao kitu chochote kinachowaudhi. Kwa hiyo akiingia, hey jamaa wenye mji huu, haya sisi tumeingia tu katika himaya yenu. Kama ni msituni, basi watapiga kelele hapo, watanani, sisi watu wenu tumekuja, mtulinde wageni wenu, hatukusudia kuwaudhi, tupeni nafasi. Hivyo hivyo katika majangwa na kama milima. Mpaka leo kuna watu wanafanya haya, kwenda kwenye misitu, kwenye mizimu, wakapiga makelele, hodi huku, hodi hodi, lakini akisikia sauti karibu atakwenda mbio mbio kweli kweli, hataki kujibiwa. Kama alikuwa na matunguli yote atatupa malapa, tupilia mbali safari. Huu ni ujinga ambao ulikuwa umewasibu watu na mpaka leo upo, hasa wale ambao wanaamini sana mambo ya shawadha, mambo ya waganga wa kienyeji na majini. Sasa watu walikuwa wakifanya hivyo mpaka wao majini wakaona kwamba wana fadhila. Kunna nara anna lana fadlan ala al-ins li'annahum kanu ya'udhuna bina, tulikuwa tuliona hilo sisi. Kwa hiyo na wao wakawa wanawazidi kuwatia hofu, wanawatia hofu. Kwa hiyo wakifika katika mahali pale, kama anavyosema Ikrima, fayaqulu sayyidu alqaum, atasema yule bwana yule kiongozi wale watu, na'udhu bi sayyidi ahli hadha alwadi, tunajilinda sisi na bwana wa bonde hili. Majini wanaambia narahum yafraquna minna, tunaona kwamba wao wanatuogopa sisi, kama nafraqu minhum, kama sisi tunavyoogopa wao. Kwa hiyo wanawaingiza, wanawapa hofu na vitu kama hivyo katika upotevu. Kwa hiyo rahaqa imetafsiriwa kwamba ni khaufan, wengine wanatafsiri ithman, wengine wanatafsiri kwa maana wazidishia tughyanan na mfano wa hayo, wengine wanasema ni upotevu, lakini rahaqan ni khaufan wa dhu'ran wa dhulla. Wa annahu kana rijalun min al-ins, na hakika mambo yalivyo walikuwa wanaume katika watu, yaudhuna birijalin min aljinn, wanajilinda kwa wanaume katika majini. Fazaduhum rahaqa, wakawazidishia, wakazidishiwa wao upotevu, au wakawazidishia wao upotevu. Fazaduhum, wakawazidishia wao rahaqa, wakawazidishia wao hofu. Kwa hiyo hapa aljinnu fa'il wal insanu maf'ul, eh? Lakini pia imesema bilaks. Bilaks ni vipi? Zada al-insu al-jinna rahaqa, wanadamu wamewazidishia majini rahaqa. Rahaqa kwa maana ya tughyana wa kibra, kwa maana wakawazidishia kule kufanya tughyana, kutakabari. Sasa wakawa wanazidi kupotea, ndio ile tafsiri, wakawazidishia wao upotevu, yani wakawazidishia wale majini kupotea. Sasa kwa sababu fanya kibri, waona kwamba hawa wanatuogopa sisi. Lakini ile ya kwanza ni asahu, kwa sababu ndio muwafiq linadhmi wa siyaq alayat, kwa sababu lengo hapa ni dhammu. Alhadith huna fi dhammi alaidhin, siyaq na mchungo ule wa maneno uliokuja katika nadhmi ile, na mchungo ule wa Qur'an ulivyokuja huko katika.